Ebana, moja ya siku ngumu na mbaya kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya, nikiwa nazungumzia Bongo Flava kwenye tasnia nzima ya muziki huo, ni kwamba leo kumekuwa na habari kubwa ambayo ni mbaya kumhusu aliyewahi kuwa mwongozaji mkubwa na maarufu wa video nchini, nikiwa namzungumza Director Nisher ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Jumanne, tarehe 12 Disemba. Nisher ambaye alikuwa na umri wa miaka 34, ambaye ni mtoto wa mhubiri maarufu wa Arusha, wa kanisa la Ngurumo ya Upako Dr. GeorDavie, aliwahi kuandaa video nyingi za wasanii wa Bongo Flava na filamu kadhaa, akiwepo kama Ben Pol, wasanii kama kina Fid Q, akina Roma. In short, kaandaa video nyingi sana hapa nchini Tanzania na akafanya mapinduzi makubwa sana. Lakini chanzo cha kifo cha Nisher bado hakijawekwa wazi na familia, lakini taarifa za kifo chake zimethibitishwa na baba yake mzazi kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo imeandikwa kwamba msiba utafanyika katika nyumba ya Matamko Kisongo jijini Arusha, huku taarifa zaidi zikitarajiwa kutolewa baadaye. Enzi za uhai wake, Nisher alitamba kwa kuongoza video za nyimbo mbalimbali zikiwemo Kijukuu ya Young Dee, 2030 ya Roma Mkatoliki, Jikubali ya Ben Pol na nyingine kadhaa kutoka kwa Weusi na wengine wengi. Rest in peace Director Nisher, tutakukumbuka sana. Ni moja ya pengo ambalo haliwezi kuzibika, of course, kumpoteza director kama Nisher, kwa sababu alikuwa na vision kubwa sana kwenye kichwa chake. Ni madirector wa mwanzo kabisa kufanya video ambazo zilikuwa zinaenda sana viral, alafu location ambazo alikuwa anazichagua kwenye video zake unaweza ukasema hii video pengine ni ya mbele ya Kimantoni, wajanja wanaita hivyo, lakini kumbe ni video ambayo imefanyikia hapa Bongo. Rest in peace Director Nisher. Mimi nitaendelea kuwa update zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kuhusiana na taarifa zaidi kuhusu msiba, wapi utafanyikia, lakini mazishi yatakuwa lini, kila kitu mimi nitaendelea kukuletea kuhusu Director Nisher.